Wale ambao ni wakulima wa miwa, mnajua ya kwamba tulikuwa na matatizo mengi, hatukuwa tunapata sukari ya kutosha. We have improved our sugar production in our country from 472,000 metric tons in 2022 to currently 815,000 metric tons. We have reduced the amount of imported sugar by 70%. Tulifanya nini? Tukiongozwa na Rais Ruto, tuliweka sheria mpya, a new Sugar Act. Ya pili, tukafukuza macartels, wale walikuwa wananyanyasa wakulima. Ya tatu, tukapeana subsidized fertilizer for the first time to sugarcane farmers. We increased the number of acreage under sugarcane production by an extra 200,000 acres. And today, sugarcane is doing well. The farmers, when they deliver sugarcane, are paid every 7 to 10 days. The workers are paid at the end of the month. And for the first time since sugarcane farming was introduced in Kenya, the sugarcane farmers walilipwa bonus kama wale wa majani chai na wale wa kahawa. Rais Ruto ni fire, si fire? That is what we are doing in agriculture. We have so many other value chains in livestock production. We are producing more milk than before. In 2022, milk production in Kenya was at 4.6 billion liters. Today, or last year, we have moved from 4.6 billion liters to 5.3 billion liters. Ni fire, si fire? The value of our exports of milk products, dairy products to the regional market, neighboring countries, the value of our export has risen tremendously. And from what we used to have, 4.9 billion shillings in 2022, and last year we were able to reach 8.9 billion shillings. Munajua wakati wa campaign, everywhere we went, wananchi walikuwa wanasema, "Abolish CBC." Ni kweli, si kweli? Kwa sababu CBC ilikuwa na mzigo, curriculum ilikuwa na mzigo mkubwa kwa wazazi. Mtoto anakuja nyumbani, anaambiwa, "Tengeneza gari overnight, sijui shona, sijui nini, shona kitenge, upeleke shule asubuhi." Wazazi walikuwa wanasema, "Toa hiyo CBC." Leo mmesikia hiyo kelele ya curriculum ya CBC? Si imeisha? Mwenye kunyorosha ni nani? Mwenye kunyorosha ni nani? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee, asiendelee? Kwa mambo ya TVET, kwa mambo ya TVET, mnajua ya kwamba this government so far has employed 3,300 TVET tutors or lecturers. For a long time, the government had forgotten that sector. Enrollment ya wale wanafunzi wako kwa TVET, you know, ordinarily, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa hapo mbele, nilikuwa nafundisha, I can say this: you should have more young people in TVETs and tertiary colleges than in universities. Si ni kweli? But we found an inverted pyramid. There were more students in university than in TVETs. Today, the figure of TVET students, which was at 297,000 in 2022, has risen to 718,000 in 3 years. Today, we have introduced far-reaching curriculum changes in TVET, including modularization to allow Jua Kali artisans and other people who want to go to TVET to come in for 2, 3 weeks for a module, go back and work, come later for another module, go and work.
Come for another module and accumulate a credit system that will give them a final certificate once they finish all the modules. So we have introduced curriculum changes to introduce modularization of the curriculum, to introduce recognition of prior learning, and to introduce the dual training policy that mandates or that makes it mandatory for all TVET students to have industry experience before they graduate. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Don't disturb. Wewe hapana sumbua sisi. We are busy fixing the problems that you left in the education sector. And you know what surprises us? The people lecturing us about schools, about education, during their tenure, all these problems were manufactured when they were in office. Shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms, all these problems were manufactured when they were in office. And the only track record we know of when they were in office in that sector of education is selling land for a school here in Nairobi called Ruaraka. Si kuna ardhi iliuzwa hapa ya Ruaraka ya shule? Si mnajua wale waliuza? Hao watu wawachane na sisi. Tutawaaibisha. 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 Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe, wewe, wacha bwana. Wakulima ambao walikuwa wanapata fertilizer kwa bei ghali, 2022 bei ya fertilizer ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Jambo la pili, tumehakikisha kwamba kupitia sera za kubadilisha kilimo, tumevuna mahindi ya kutosha. In the last 3 years, we have improved our harvest of maize, which is the staple food in our country, from 44 million bags in 2022 to 67 million bags in 2024 and 75 million bags in 2025. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Bei ya kahawa imeongezeka. Kahawa kilo 1 2022 ilikuwa shilingi 70. Leo 120, 130, 140, 150, 160, ikisonga mbele. 2022, wakati Rais William Ruto anaapishwa kama rais wa Kenya, tulikuwa na matatizo mengi ya kiuchumi kwa sababu ya sababu nyingi, ikiwemo ile season tulikuwa tumepitia ya maneno ya uchumi wetu kufungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu. Wakati rais ameapishwa, kupata dola 1 ulikuwa unahitaji shilingi 165. Lakini kupitia kazi kubwa ambaye rais ametuongoza, tumeona ya kwamba shilingi ya Kenya imeimarika dhidi ya dola ya Marekani, na sasa kwa zaidi ya miaka 2, shilingi ya Kenya imekuwa thabiti na imekuwa shilingi 129, 128 kwa dola 1 for more than 2 years now. That shows that our currency is stronger than it was in 2022. Rais William Ruto ni fire, si fire? You all know that the inflation rate was at 9.6%. Today, inflation has come down. In December, it was 4.5%. In January, central bank has given the figure of 4.4%. Inaendelea ikiteremka. Siku ile rais anaapishwa 2022, hakukuwa na foreign exchange Ya kufanya biashara, wale wanafanya biashara wakitoa bidhaa nje ya nchi ndio wauze na wapate riziki yao. We did not have enough dollars. Our foreign exchange reserve in 2022 was $5.7 billion. Today, we have more than doubled the amount of foreign exchange available at the central bank. Today, we have $12.1 billion as foreign exchange. Na hiyo ndio imesaidia kiasi kudhibiti uchumi wetu. Shilingi iko na nguvu zaidi, inflation ama mfumuko wa bei umeshuka, na pia tuko na dollar reserves ya kutosha.